Wa Mungu.
Kwa hiyo kumbe mtu ni lazima azaliwe kwa maji na kwa Roho, kwa maji na kwa Roho. Kuzaliwa kwanza, uelewe maana yake. Ukizaa manake kile kimezaliwa kimetoka ndani. Ukitoka ndani ya maji, wewe umezaliwa. Kwa hiyo wale wananyunyiziwa kutoka kwenye kikombe, sijui wanatoka ndani ya nini. Ndio unaona Yesu alitoka ndani ya maji akapanda. Kwa hiyo kama kuna mtu hakupanda kutoka majini, huyo hajazaliwa ama bado hajabatizwa. Hiyo Yesu amekwisha kumaliza, akasema mtu kama huyo hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni ama wa Mungu. Ishu nyingine ndio hiyo, nenda Matendo ya Mitume sasa, nisomee 8:37. Wale ambao wengine kwanza tumeshamaliza tukafunga ukurasa. Wale ambao hawabatizi kwa maji mengi au kwanza ni offshoot kabisa, tumeshawapiga pembeni, wanadanganya watu. Na wewe kama uko kati yao uliofanyiwa hivyo, kumbuka na ukubali umedanganywa, enda pahali wanabatiza kwa namna Mungu alivyoelekeza. Lakini vile vile kipengele cha pili ni hiki, soma haya,
Soma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Filipo akasema,
Sasa hii ni habari ninakupatia kazi usome vizuri sura ya 8. Kuna mtu anaitwa Mkushi alikuwa hapo anasoma chuo cha Nabii Isaya, akaeleza akawa haelewi habari zake, lakini baadaye Filipo akamweleza kwa taratibu habari hizo zilikuwa zikimrejelea Yesu. Sasa baadaye akasema hivi, haya ni maji. Hebu nenda katika mstari wa 35 wa 36. Chap. Aha.
36, nasoma kama ilivyoandikwa.
Soma haraka tusikize.
Wakawa wakiendelea njiani,
Wakawa wanaendelea njiani. Aha.
wakafika mahali penye maji.
Sasa wakafika mahali kuna maji hivi. Hayo maji hayakuwa kwenye kikombe, kulikuwa kuna maji kiwango cha kumzamisha huyo mtu. Endelea, akasemaje?
Yule towashi akasema,
Sasa yule jamaa Mkushi Mwafrika huyu Mwethiopia akamwambia, akasemaje?
tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Ona yale maji, ni nini kinanizuia mimi nisizamishwe kwa hayo maji? Anamuuliza Filipo. Sasa Filipo ndo akasemaje? 37.
Ukiamini kwa moyo wako wote.
Sikilizeni watu wa Mungu, sikilizeni wa Kristo, sikilizeni kabisa kabisa. Hichi kiapo kinachotumika hapa sicho kinachotumika kwenye makanisa ya leo. Ukiamini kwa moyo wako wote wewe Mkushi, ukiamini nini?
Kwa moyo wako wote inawezekana.
Aha, ya kuwa Twende, akiamini nini?
Akajibu akanena,
Sasa sikiza anapojibu akanenaje?
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nani? Kumbe ili mtu aweze kubatizwa ni lazima aamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sijui kama hiyo kitu tunaelewana. Mtu aamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ndio pia anabatizwa tena kwenye maji mengi, kisha apande kutoka kwenye hayo maji. Aamini Yesu ni mwana wa Mungu. Leo kuna viapo vinavyoapishwa, watu wanaapishwa kusema, je, unaamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Ndiyo naamini. Na ameamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini hapo kwenye hiyo aya anatakiwa aamini kwanza. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, uamini kuna Mungu na kisha kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Sijui kama kuna hiyo inaeleweka hapo. Uamini kuna Mungu na kisha kuna mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa wale wote wanaobatizwa alafu hawajaelewa uwana wa Yesu, hawajaelewa kwamba kuna Mungu mmoja wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, hawa watu wamebatilisha hapo, wanaoga tu ama ni kama wanaogelea, ni vile hawapiki mbizi, lakini wanazamishwa na hawajabatizwa kwa mujibu wa maandiko. Maana maandiko yameeleza huyu mtu aamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Twende kwa mtu mmoja, naye alisemaje alipomwona Yesu akaambiwa kwamba ameamini kweli? Nenda Yohana.
Watu wa leo wamebadilishiwa, hawamwamini Yesu tena kama mwana wa Mungu, wanaambiwa ni Mungu mwana, mpaka Wasabato wa Adventista. Utanichukulia kanuni ya kanisa ya Waadventista wa Sabato iko hapo hapo tu, ndio hiyo pembeni na hiyo kitabu na hiyo tutoa tu hizo. Ehe, nisomee sasa 1:49, 1:49. Hiyo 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 hapo tu, katekisimu ya kwako hiyo hapo juu yake, juu ya katekisimu ya Katoliki. Aha, 1:49 Yohana.
49.
Ehe, nifungulie hiyo hiyo kanuni ya kanisa ukurasa wa 236 ama anzia 235 utampatia anasoma.
Imeandikwa, Nathanaeli akamjibu,
Imeandikwaje? Sasa Nathanaeli anamjua Yesu, akajibu akasemaje?
Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Mwalimu, eti wewe ni nani?
U mwana wa Mungu, Iwe mfalme wa Israeli.
Alafu Yesu akasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini?
Akamwambiaje? Aha, twende. Kumbe kusema Yesu ni mwana wa Mungu ndiyo kuamini. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu ndiyo kuamini. Kwa hiyo kama kuna mtu amepewa kiapo cha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, huyo hajaamini na hajafaa kuwa mtaadhiwa wa ubatizo. Wasabato mnisikilize, mmebadilishiwa Mungu, mmebadilishiwa ubatizo. Mnachokifanya ni kuogeshana hapo kwenye mto, wewe na mchungaji, lakini imani hakuna. Maana aaminie. Hebu soma Marko, soma Marko 16, unisomee aya yake ya 16. Aaminie na kubatizwa. Kwa hivyo mtu anaamini kwanza ndio anabatizwa. Sasa ninyi mnaamini nini? Maana Nathanaeli anamwambia Yesu, wewe ndiye mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Yesu anaambia umeamini
Aaminie Na kubatizwa ataokoka.
na kufanya nini? Atafanya nini? Kwa hivyo wale ambao hawaamini, hawasemi ama hawajui Yesu ni mwana wa Mungu, wanamweka kwenye Mungu. Hebu chukua hiyo sasa, kanuni ya kanisa. Waadventista wa Sabato wamekwisha kubadilishiwa Mungu, hawana.